Kwa majina mimi naitwa Stanslaus Haruni Nyongo, ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii ambayo ni kamati ya kudumu ya bunge. Na kiufupi kabisa ni kwamba leo tumeweza kuona ni jinsi gani serikali imeweza kutoa au kuleta bajeti yake ambayo itakuwa ni bajeti ya mwaka 2022 2023. Kimsingi kabisa tumeona ongezeko la bajeti, lakini vile vile tumeweza kuona ni jinsi gani mambo muhimu yamepewa kipaumbele. Jambo la kwanza kabisa ambalo tumeweza kuona ni kuhusiana na masuala yote ambayo ni ya maendeleo, na tumeona kabisa kwamba sasa hivi serikali imeonyesha ni jinsi gani sasa inakwenda kutengeneza mazingira ya vijana kuweza kujiajiri, na tumeweza kuona hasa katika sekta ya kilimo, tumeweza kuona katika sekta ya uvuvi ni jinsi gani sasa serikali inakwenda kutoa fedha nyingi kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kujiajiri. Lakini tumeweza kuona kabisa kwamba serikali imeweza tena kuongeza wigo wa elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, sasa imeongeza kutoka kidato cha 4 mpaka kidato cha 5 na 6. Na hili ni jambo muhimu sana na limeweza kuondoa mzigo mkubwa kwa wazazi. Lakini vile vile tumeona ni jinsi gani kwamba serikali sasa inaweka umuhimu wa kipekee katika sekta ya elimu. Na sasa hivi kwa sababu imeweza kuongeza elimu hiyo kuwa bure kutoka kidato cha 5 mpaka cha 6, tunaona sasa hata kwa wale wanafunzi wengine ambao hawakubahatika kufika kidato cha 5 hadi cha 6, tutaendelea kuishauri serikali iendelee kutoa msamaha wa ulipaji wa masomo hasa katika ngazi ya cheti, kwa maana ya certificate. Kwa sababu tunaona sasa wale watoto ambao wameweza kufaulu kwenda kidato cha 5 na 6 wanakwenda kusoma bure sasa, na kiwango cha cheti nacho katika ngazi mbalimbali ya vyuo mbalimbali, hasa vyuo vya ufundi, basi na wao wapewe elimu bure. Hilo nadhani tutaendelea kuishauri serikali ifanye hivyo. Lakini vile vile tumeweza kuona msamaha ya kodi mbalimbali, kwa maana ya kuweka misamaha kwenye kodi ambazo kwa mfano kwenye madini wameweza kupunguza kutoka mrabaha wa 3% kwenye makaa mawe kwenda 1% na kwa 6% ya mrabaha uliokuwa unalipwa kwenye dhahabu, kwa dhahabu ambayo inatoka nje na ile ambayo inakwenda kwenye refinery ambazo zimejengwa hapa Tanzania, kwamba kutoka 6% kwenda 4%. Tunaona dhamira kubwa na nzuri ya serikali kwamba dhahabu sasa ihamasishwe kuuzwa ndani badala ya kuuzwa nje. Hili ni jambo muhimu ambalo lakini tungeweza kutizama na namna gani sasa serikali itaweza kulisimamia jambo hilo, kwa sababu wakati mwingine kutofautisha dhahabu inakwenda nje na inayobaki hapa nchini inaweza kuwa ni tatizo. Lakini kama wameweza kupunguza, basi tunadhania wana dhamira njema ya kutaka refinery zote ambazo zimetengenezwa hapa nchini basi ziweze kupata dhahabu nyingi ya kutosha kuweza kuchakata. Hivyo tunashukuru sana kwamba serikali inakwenda kufanya vizuri, na kwa kweli kwenye sekta ya afya tumeona, kwenye sekta ya michezo napo tumeona, kwa sababu sekta michezo katika taarifa ya leo asubuhi ya hali ya kiuchumi inaonekana kwamba sekta ya michezo imekuwa kwa kasi kubwa kuliko sekta zingine. Basi tumeona ni jinsi gani kwamba serikali inakwenda kutoa misamaha ya kodi katika ujenzi wa viwanja mbalimbali hapa nchini. Haya ni mambo muhimu sana ambalo sisi kama wabunge tunakubali na tunashirikiana kwa bega kwa bega kuona kwamba ni jinsi gani sasa uchumi unakwenda kuimarika. Japokuwa changamoto moja nimeiona kwenye swala la kodi ya mafuta ghafi yanayoingia nchini kutoka 25% ilikuwa inatozwa kwenda kwenye 0%. Hili mimi naona kidogo serikali ijiangalie na kujitafakari, na tutaendelea kushauri kwa sababu inampa, ndio inakwenda kupunguza bei ya mafuta nchini ya kula, lakini nadhani tusipokuwa makini itapunguza ulimaji wa mafuta ya alizeti ambayo tulitegemea kwamba kodi ya nje au crude oil inapokuwa ya mafuta ya kula inapokuwa inatozwa ushuru inakwenda kuchochea ukulima wa ndani wa mazao ya mbegu ambayo inazalisha mafuta, kwa mfano mbegu za alizeti pamoja na mbegu za pamba. Hili nadhani tutaendelea kushauriana tuone namna bora ya kuchochea ulimaji wa mazao yanayozalisha mafuta hapa nchini, kupunguza makali ya maisha kwa wananchi na hasa katika yale mambo muhimu, kwa mfano mafuta. Mafuta tumeona jinsi gani serikali inakwenda kucontrol bei ya mafuta kwa kuondoa tozo mbalimbali ambazo zinaendana na mafuta, na tunafahamu kabisa kwamba mafuta yanapopanda bei yanachochea, mafuta inachochea sekta zingine zaidi kupanda bei, kwa sababu uzalishaji unakuwa ni wa gharama ya juu, uendeshaji wa shughuli mbalimbali, usafirishaji, gharama inakuwa juu. Kwa hiyo tukiweza kucontrol bei ya mafuta, maana yake ni kwamba tunakwenda kupunguza makali kwa wananchi, makali ya maisha kwa wananchi.